Karibuni na hongereni.
Asante.
Jamani, tuko na wadada ambao wamemaliza mikataba yao. Sasa hivi wadada wanamaliza mikataba.
Kwa kweli tena kama hao wanaonekana bachi yao ya mwezi wa 3 mwaka jana, wengi wamebaki kwa sababu mwezi wa 3 tumefanya nyingi za waliomaliza mikataba.
Siri ni nini? Naogopa kuacha hela zenu. Dhamana ndefu. Ukiwaza hela yote ile inabidi upambane.
Tena huyu dhamana yake ni moja. Dhamana yake si moja.
Ndio.
Huyu ni moja ile ya laki. Kwa hiyo mliamua tu kupambana.
Eh,
Okay.
Huyo yeye ndo
Hongereni.
Huyo yeye ndo ana dhamana yake nyingi.
Ah, okay.
Hata mara 4 na hisi alikuwa akikumbuka.
Inabidi apambane.
Anaongeza tu hana namna.
Kwa kweli hiyo naona wadada wanaoacha kazi sasa hivi wamepungua sana.
Wamepungua.
Nafikiri wanawaza hela zao.
Yaani hicho kipengele mlikipatia sana.
Hicho cha kuongeza dhamana.
Sana, sana.
Sio ile tu mtu alikuwa anaona 100,000 anakimbia. Lakini sasa hivi ukiona mtu kaacha ujue kweli huyo kuna jambo lingine huko.
Amejizatiti, amepata kitu.
Amejizatiti, yani kapata kitu. Otherwise mtu anakomaa. Hongereni.
Asante.
Haya, tunaanzaje?
Tuna hawa wawili. Huyu hapa alikuwa anafanya kazi huko kwa bibi Moshi huko.
Ah, Moshi.
Si ni Kilimanjaro kule.
Ndio.
Alafu huyu hapa alikuwa hapa Dar es Salaam.
Aise. Na watu wa Kilimanjaro walivyo watata, lakini ukapambana.
Ila kazini kwake kulikuwa hamna kazi sana.
Au ulipata wazuri?
Mwenye sasa ameng'aa, amebadilika.
Ameng'aa, amependeza, nakwambia.
Si ndio?
Juzi mimi nilijua ni bosi kwenye workshop, kumbe ni dada.
Unaweza ukajichanganya ukampata samahani madam.
Hii nilijua ni bosi kwa kweli, kumbe ni dada. Hongera, umependeza.
Kwa hiyo
Yeah.
nywele zenyewe unaziona ni brandi kubwa.
Kabisa. Ndio hivyo, ndio raha bwana.
Ndo raha ya hela hiyo.
Ukiwa na hela yako unaitumia unavyotaka. Ingekuwa hela ya kuomba ndio mtu atakushangaa. Yaani uniombe hela ukaweke nywele kama hiyo. Lakini si hela yako unaweka una uhuru nayo.
Napendeza.
Ndio raha ya kujitegemea, kujitafutia mwenyewe hela yako kwa jasho lako, unaamua unavyoitumia. Hongereni jamani.
Asante.
Twende.
Haya, huyu tukianza na dada Oliva hapa. Feedback zake za nyuma tulizokuwa nazo, alikuwa anaendelea vizuri, hakukuwa na changamoto yoyote kwenye utendaji wake wa kazi mpaka feedback ya mwezi wa 11 kazini ambayo nilifanya tarehe 25 Februari. Madam anasema anaonekana dada vizuri tu kwa miezi yote 11 na hakuna changamoto yoyote. Pia tukaongea na dada akasema anaendelea vizuri, hakuna changamoto. So, tumemsisitiza aendelee kufanya vizuri kwa kipindi kilichobaki. Dada amesema akimaliza mkataba ataenda nyumbani na ataendelea na mipango yake mingine. Kwa hiyo madam anasema alikaa vizuri kama mjukuu wake huyo amemlea. Vingine nadhani amejifunza pale, anasema pia alimfundisha vitu vingi vingi, kwa hiyo yeye mwenyewe atasema hapo alichojifunza ni kipi. Lakini so far nidhamu alikuwa vizuri sana pamoja na utendaji wake wa kazi hapo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimeongea na madam nikamwambia tuna utaratibu, dada akija kama kawaida kwamba tutampigia ampe na yeye mrejesho wa overview ilikuwaje, kwa sababu kuna muda mwingine wanakaaga ndio mwaka mzima, lakini unakuta tu mtu ana cha kumshauri angalau huo mwaka mzima anakuwa amemjua. Kwa hiyo akasema sawa, kwa hiyo tutampigia bosi wake ili aweze na yeye kutoa feedback.
Sawa.
Kwa hiyo si tuanze na bosi.
Basi sawa. Mpigie wakati anatuambia amejifunza nini kwa bosi. Bosi kakufundisha vitu gani huko?
Vitu ambavyo nimejifunza kwa mama au kwa baba ni kuweza kufanya kazi kwa weledi sana, kwa bidii. Yaani jinsi baba alivyokuwa anatuchukulia pale nyumbani, anatuambia inabidi tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu.
Aha, kabisa. Kilimanjaro sinaga shida nao. Yaani
Ila hata ukienda ukiwa mzembe utaacha uzembe nje.
unaacha uzembe, yaani kule ni kazi kazi.
Na wengi wanaomalizaga kule Kilimanjaro hawezi ukampanga kwingine akashindwa kazi.
Okay.
Yaani lazima aweze.
Lazima apambane. Sasa sisi ni watu wa kazi kwa kweli. Kwa kazi tu ndio maana saa nyingine tunaonekanaga wakorofi.
Hello madam.
Halo, ndio, niambie.
Ndiyo madam, nimekurudia.
Bosi wako na
Ndio.
Anakusikia hapa dada Oliva. Nimemwambia nampigia bosi wako kama kulikuwa kuna vitu unavifanya huko, ujue kabisa atakwambia hapa tukiwa tunamsikia.
Hapana, hana shida yoyote wala, yani hapo ni sifuri, hamna kitu anacho kibaya.
Yaani kuandika 100 ya 100 kwa siku zake.
Nakumbuka mara mwisho tuliongea ukasema anafanya vizuri sana, lakini tunapendaga tu akishafika pia na wewe unasema, unamwambia akiwa anasikia, wewe umeishi naye mwaka mzima, utakuwa umejua wapi ni mdhaifu, wapi anaweza kufanya vizuri, wapi aboreshe, hivyo ili na yeye kama ulivyosema ulimlea, basi aendelee kufanikiwa na yeye kwenye mipango yake mingine.
Okay. Kwa kweli sijaonaga shida yake yoyote. Ninachomwambia tu ambacho cha kuboresha, yani asijibweteke. Unajua mtu anasema ukimsifia nini, yani unaweza ukamsifia mtu naye akajisahau, yani asijisahau, aendelee apambane zaidi ya hapo. Yani apambane zaidi ya hapo, sio kwamba amefanya kwa udhaifu, lakini aendeleze ili aweze kupata mafanikio mbele ya safari yake.
Wow.
Okay.
Yeah, hana shida.
Sawa. Kwa hiyo kwenye nidhamu yake unaiongeleaje?
Hiyo
Nidhamu yake.
nidhamu kwa kweli, ana upendo na kila mtu, awe mdogo awe mkubwa, anacheka na watu, anafurahiana na watu.
Jamani.
Haya, nafikiri kwa jinsi alivyoongea, yani dada Olivia yuko vizuri.
Sana.
Yuko vizuri tu. Hana mambo mengi, hana shida. Vipi dada Olivia, sasa una mipango gani? Baada ya kufanya hapo kazi mwaka mzima una malengo gani?
Mimi malengo yangu ambayo
Anapiga tena.
Anapiga? Haya.
Hello madam.
Hana shida kwa kweli. Ndio.
Okay, sawa. Basi tulikuwa tunataka tu kusikia hivyo. Kwa kweli, kwa sababu sio wengi wanaomaliza, na hao wanaomaliza kwa wingi wao ama idadi yao bado tunawapongeza kwa kiasi kikubwa, ila tunatamani tu kama kuna sehemu ya kuboresha ili awe bora zaidi, ndio maana tunawapigia.
Kwa kweli sijawahi ona kwa kweli, hana uvivu, hana nini, kila kitu twende shamba, hata kama ni kazi ya shamba twende, kama ni twende, hana shida.
Hadi ya shamba.
Ameenda hadi shambani.
Umetisha.
Kama una bustani ya mboga si lazima mfanye wote jamani.
Wewe kiboko.
Watu wa Arusha na bustani.
Safi sana.
Okay, madam.
Kabustani bustani vya mboga na yeye hakai chini, na yeye lazima ananyanyuka.
Wow.
Ndio.
Sawa madam. Basi tunashukuru sana kwa kweli kwa huu mrejesho. Alikuwa anakusikia hapa vizuri. Kwa hiyo naamini atamsaidia hayo. Umemwambia tu asiweteke, aendelee kuongeza juhudi zaidi.
Kabisa. Aongeze zaidi na zaidi, yani atatoboa, atapata mafanikio na tunamtakia baraka za
Sawa. Bibi.
Bibi anajua neno kutoboa.
Sawa. Sawa madam.
na hata alipotoka hapa kweli, hata ukimuuliza, yani tulimpa nasaha za kutosha, hata baba alimpa nasaha za kutosha, akamwambia Mungu atangulia kwa endako, Mungu ambariki.
Wow.
Tuliagana naye vizuri kabisa.
Sawa madam. Sisi tunashukuru sana sana.
Amina, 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 nashukuru.
Haya madam. Basi tuwatakie jioni njema. Nadhani tutaendelea kuwasiliana. Wewe ni mteja wetu bado.
Haya, hamna shida, hamna shida, tuombe uzima.
Haya madam, asante sana.
Haya, asante.
Haya.
Hongera sana. Nilichopenda tu yani kuna spiriti unayo ambayo nafikiri hata mimi ninayo kwamba umefika huko yani wewe ukujali kazi. Ukujali hadi bustani, hadi kulima.
Huwezi kuona watu wanafanya kazi wewe unakaa.
Hadi kulima ulilima. Na hiyo it's not my thing.
Sio hilo, it's not my thing.
Hao wanaojifanyaga it's not my thing ndio wanabakigi kwenye umaskini, shoga yangu. Yaani wewe bwana, Mungu anavyokupeleka mahali, yani inabidi ujiulize kwa nini kanileta hapa? Kwa sababu kuna waajiri wengi wanakuja. Lakini unapokwenda sehemu ambayo unaona kuna mtiti, kuna kazi, yani jua kabisa wewe una asili fulani ya uvivu.
Kwa nini huyo?
Kwa hiyo umepelekwa pale makusudi ili ufundishwe kazi.
Ili uvivu kutoke.
Lakini sasa wengine ndio hivyo wanaishaga kukimbia. Mtu akienda akikutana na mazingira kama hayo, ya sijui kuna vibustani, kuna vimifugo, anakimbia kimbia. Kumbe hajui anakimbia baraka zake. Umeona? Ukijifunza kazi huko mbeleni unaweza kujisimamia. Lakini ukikimbia kimbia ndugu yangu, sawa, utasema mkataba usemi hivi, mkataba usemi hivi, yani unajirudisha kwenye umaskini. Hiyo mkataba usemi hivi ni umaskini unakunyemelea. Lakini mtu yoyote mjanja kama wewe umeenda pale umekuta bustani, ingawaje tunasema jamani kazi za bustani sio kazi za ndani, lakini ulifanya.
Na hukupungukiwa chochote. Na mwisho wa siku mabosi zako umeondoka kwa furaha, wanakutakia heri, wanakutakia mema, wakuombea baraka.
Mm.
Na wewe sasa huwezi kuwa tu dada yule yule, yani sio yule Oliva wa zamani, si ndio? Sasa hivi wewe si ni mpambanaji? Hongera. Kwa hiyo sasa hivi una mipango gani?
Mimi malengo yangu ambayo nilikuwa nishaweka ni ushonaji.
Ehe. Kama kawaida, wadada na ushonaji. Ehe. Unajua kushona?
Ndio.
Okay. Kwa ile nguo uliovaa juzi ulijishonea?
Ndio.
Wacha we. Eh? Jamani, kwenye workshop alikuwa anameremeta, nafikiri katika wadada wote waliokuja wewe ndio ulikuwa umeshaini.
Aliwaka. Eh.
Nikasema jamani, kwani leo tuna event gani huko?
Kama ulie kwenye kaharusi fulani.
Hongera. Hongera sana.
Asante.
Ehe. Kwa hiyo umeshakamilisha?
Ndio, nimeshakamilisha mwaka huu na mwaka ule ulioisha nilikuwa bado sijakamilisha.
Ah, mwaka ulioisha pia ulikuwa kazini. Kwa hiyo ni mkataba wa pili.
Ndio.
Oh, okay. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi unaenda kuanza ofisi yako.
Na ndio.
Wapi huko?
Dodoma.
Ah, Dodoma ndio nyumbani.
Ndio.
Okay. Haya, sisi tunakutakia kila la heri.
Asante dada.
Mungu akutangulie. Akazidishe biashara yako, upate wateja wengi.
Amina.
Ndio hicho tunacho, yaani hapa sisi lengo letu ni kuona wadada wanapiga hatua kwenda mbele, sio mnabaki tu kuzunguka kwenye kazi za ndani. Kwa hiyo mimi hiyo taarifa inanipa, yani inanipa amani.
Mm.
Inanipa ile kwamba na malengo ya mradi yanatimia.
Natimia.
Kwa hiyo hongera sana dada Oliva.
Nashukuru sana dada. Na mimi nakushukuru kwa mradi uliofungua. Umetusaidia walio wengi.
Yeah.
Mungu akubariki.
Amina, amina, nashukuru.
Nadhani nitarudi kushukuru.
Sawa, hata sasa hata hizo shukurani unazotoa kwetu ni kubwa sana. Yaani sio lazima utupe chochote. Yaani kitendo tu cha kuappreciate kwamba Mungu ametuweka hapa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi na nyinyi mkafanya kwa uaminifu kama hivyo, mkatoka kwenye familia za watu mkaacha sifa njema.
Mm. Mm.
Kwetu sisi hicho ndio kitu muhimu sana kuliko kitu kingine chochote.
Ndio.
Yeah.
Kwa tunakushukuru sana sana sana. Yaani umefanyika kama daraja kwangu mimi, umefanyika kama daraja ya mafanikio yangu.
Wow. Wow. Haya.
What a compliment.
Kwa kweli hizo sifa zote na hizo mi huwaga nasema zinarudi kwa Mungu aliyetupa nguvu na uwezo wa kufanya hivi. Sio za kwetu. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kutangaza jina lake.
Ndio.
Kwa hiyo sifa na utukufu tunamrudishia Mungu ambaye anatuwezesha.
Kwa Mungu. Amina.
Yeah.